Msafara umekaribia kabisa katika viunga vya Kariakoo. Msafara umekaribia kabisa viunga vya Kariakoo.
Kadi imejaa hii. Walikuwa na rekodi. Imejaa yote. Yaani vipi tukitoka usini sema nikubadilishie t-shirt. Nikupe ufute. Hii sio t-shirt ya kuvaa bosi. Nikupe ufute. Sema nikubadilishie. Yeah.
Unaomba tuweke dakika mbili hapo. Niingizie niwekee tu dakika mbili hapo. Mdogo mdogo mzee Yusufu. Huseni.
Msafara umekaribia kabisa katika
Haikuache.
maeneo ya Kariakoo na
Hapo juu hapo.
watu kama ambavyo unaweza ukawaona wako juu magorofani.
Usubiri kwanza. Wewe ni wakupiga wewe. Nimeambia ufanye.
Bata ni ziko pale juu pale.
Bado nilikuwa sizioni.
Haya, watu wako juu magorofani hapo na wenyewe wakiwa sehemu ya mashuhuda.
Mwanangu. Anko. Unaona anko. Unaona angalizia simu ni ngapi baba? Eh? Ngapi? Na sita.
Au na umekuwa kama zako. Utachukua wewe wangu kama umenisumbua. Kwani wewe unashika kwenye stand?
Sio kwenye stendi.
Wewe kwani wewe kwenye stand ushiki? Wewe kwenye stand hapo ushiki.
Kwenye stendi inakuwa rahisi mwanangu.
Sasa huwezi kugeuka hivyo.
Eh?
Huwezi kugeuka hivyo.
Oe.
Watu ni wengi wakiwa wamepanda kwenye magorofa hayo ya biashara. Wanaendelea na majukumu yao ya kila siku katika kuhakikisha wana ingiza chochote kitu katika uzalishaji mali. Na msafara huu umekaribia kabisa katika kona hii ya Kariakoo na watu ni wengi kweli kweli. Ukiambiwa Kariakoo ina watu wengi, basi hichi ndicho ambacho tunakuwa tunakimaanisha. Kariakoo ina watu wengi kweli kweli. Watu
Lazima shanga.
wamejazana wakiwa wanaendelea kufuatilia msafara huu wa kikosi cha Young Africans ambao wanapita eneo hili wakiwa wanaelekea Msimbazi na baadaye katika viunga vya Jangwani pale Kaunda, ambapo ndipo shughuli yote hii inakwenda kufikia tamati.
Kosa hiyo
Na
haina noma.
kutoka
Ah, huyo mzee vipi mbona ananitumia mimi na madeni?
hapo
Ah. Mimi na makato huku.
itakuwa ni tamati.
Eh, hujamuelekeza?
Itakuwa ni tamati.
Angemtumia Kaina, mimi huku nimekatwa voda. Sasa mbona angeingia kwangu huku nimekatwa?
Itakuwa ni tamati kwa Sherehe hizo za ubingwa kwa siku ya leo.
Ah, yeyusho mshenzi mwanangu. Katuma 20,000 imekatwa boda. Wakwambia mtumie kaina. Ah, wewe
Msafara huo unakatisha hapa katika viunga hivi vya
Ile pale nyuma jamani.
haya. Msafara sasa umefika katika viunga hivi vya Kariakoo ukiwa unakata kona sasa hapa ya mataa ya Kariakoo kama ambavyo unaweza ukaona watu ni wengi na shughuli kwa kiasi kikubwa zimesimama. Mabasi ya mwendo kasi hayo na yenyewe yamesimama kupisha tukio hili la kihistoria kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambao wanawasili hapa katika viunga hivi vya Kariakoo. Shangwe linazidi kuwa kubwa kadiri watu wanavyozidi kukaribia, ama kadiri wananchi wanavyozidi kukaribia ndivyo ambavyo pia shangwe linaendelea kuwa kubwa kwa wananchi. Khalid Aucho huyo unaweza ukamuona hapo akiendelea ku vibe na yeye kienda live kwenye mitandao yake ya kijamii kuwaonyesha familia yake, marafiki zake kutokea kule nchini Uganda kwamba bwana, this is the love ambayo tunaipata hapa Tanzania kama wachezaji wa Yanga kufuatia mafanikio ambayo tumefanikiwa kuyapata kwa msimu huu. Vibe ni kubwa kweli kweli, vibe ni kubwa tukiwa tunaelekea katika viunga vya Msimbazi jijini Dar es Salaam, ambapo kama ambavyo mnafahamu kwa kawaida ni sehemu ambayo inakuwa na vituko vingi kwa maana vya wenyeji na wageni, na hivi ndivyo hali ilivyo. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Mashabiki
Unanipata vizuri? Basi kila kitu kinakuwa kinaenda sawa, mtazamaji wetu, bila shaka hapa sasa ndio tunaweza kusema mambo yote yako hapa, lakini kikubwa ni kwamba tunahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Hapa ndio Msimbazi sasa, na kila mmoja ilikuwa ni nia kufika hapa. Dr. Khalid Aucho namuona tayari yuko hapo akiwa Dr. Khalid Aucho yuko pale, makamu wa rais wa Yanga Arafat Hayaj wapo pale. Bila shaka crew imetimia, lakini sasa namna ambavyo mtazamaji unapata picha yake, captain wa vikombe yupo pale naye, captain wa vikombe. Shangwe na vibe ni kubwa kweli kweli.
Hapa ndipo kwa Sunderland wenyewe wanasema, hapa ndipo chimbuko la Simba lilipo tokea. Chimbuko la Simba linatoka hapa bila shaka. Kwa hiyo kupita kama hivi kwa mtani inakuwa ni kawaida tu, ni lazima upite, lazima upite, lazima upite ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hapa ndio Kariakoo sasa, mtaa wa Msimbazi ndio makao makuu ya Simba, ndo yako mitaa hii. Kwa hiyo ni lazima hapa upite ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Arafat Haji, makamu wa rais, akinyanyua kombe lile. Wamepita hapa jioni hii. Swala sio kupita, swala wanachopita nacho. Swala sio kupita Yanga. Swala sio kupita Yanga maeneo haya, ila wanachopita nacho ndio tatizo kwa Msimbazi. Yani hapo unavyoona hapo ndo mtani anaridhika sasa. Nirudie tena namna ya kwamba swala sio Yanga kukatiza maeneo haya, ila anachokatiza nacho ni nini ndio Simba wanashindwa kuelewa. Wananyanyua kombe lingine. Wanataka wakasimamie pale. Mambo ni mengi, muda mchache sana. Mambo ni mengi, muda mchache sana. Kila mtu anatamani. Nikuache kidogo upate burudani hiyo. Nikuache kidogo upate burudani hiyo, utazame namna mambo yapo, alafu tutarejea tena muda mfupi ujao.